Ninachotaka nifanye, hii ni nguvu ya Mungu. Hii ni nguvu inayotembea kutoka kwenye mdomo mpaka kwenye tumbo. Kwa hiyo ninachotaka nizungumze kitu mahali hapa. Sharti la hii hapa, kula polepole kwa utaratibu, utasikia nguvu ya Mungu ikiwa inatembea. Shika, nitakuruhusu usile kabla. Shika, nitapokupa sasa sharti ya hizi pipi, napokupa inua hivi. Wala. Hii ni nguvu ambayo inayotembea. Kwa hiyo Mungu akaniambia hii nguvu ya Bwana ambayo inayotembea toka kwenye mdomo mpaka tumboni. Milele.
Mungu atume Kijungu.
Kama milele.
Mungu atume Kijungu.
Ziko baraka katika sasa pipi hizi ambazo Mungu anaenda kuachilia nguvu yake kupitia pipi hizi kwa milele.
Mungu atume Kijungu.
Kwa hiyo kila mtu ataenda sasa kuona kama Mungu anaenda kutenda muujiza kupitia madhabahu haya ya Mtume Kijungu kwa milele.
Mungu atume Kijungu.
Kwa neema ya Mungu sasa inaenda kuwafunulia. Kila mmoja sasa ajaribu kutoka mahali hapo kuingia tumboni. Ya. Pole pole tu. Aliyemaliza kufungua tu anaendelea, anaendelea. Alafu asikie nguvu ya Mungu inayotembea. Fungua.
Naweza nikapata pipi?
Ya, ndio. Naweza nikakupa pipi na ukapokea uponyaji pia. Kwa hiyo karibu sana, umefika mahali salama hapa.
Naweza nikasoma kitabu?
Karibu sana, unaweza kusoma. Hapa ni kanisani.
Yohana 3:16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hivi pipi na Yesu kipi kinaweza kuniokoa?
Ni kweli, lakini Mungu wa mahali hapa na yeye ndo huyo huyo. Maana yake Mungu wa mahali hapa ndiye alinipa ujumbe na ndiye alinipa mambo haya unayoyaona mahali hapa, kuambia watu kwamba niwagawie pipi ili uponyaji huwa unapitia kwenye pipi.
Una uhakika pipi na Yesu, pipi ni kubwa kuliko Yesu?
Kwani wewe aliyekutuma ni nani? Aliyekutuma kutoka huko kote mpaka kufika hapa nani wewe mtoto?
Yesu ndiye aliyenituma.
Yesu ndiye aliyekutuma?
Ndiyo.
Alikutuma au kuje mahali hapa?
Ndiyo.
Basi nakuomba kamwambie huyo aliyekutuma kwamba sisi wote tunamtumikia huyo huyo. Kwa unaweza ukaondoka. Baraka, hebu njoo hapa. Kamata upeleka huko. Peleka huko.